Naam, habari ndugu mtazamaji wa Gavoo Media, hii ni Kubwa la Sports. Leo tukiwa katika maeneo ya mtaani na hapa nipo Mposonge nikiwa nimekutana na mdau wa soka ambaye tumekuja tujadili kidogo masuala ya kimichezo ambayo yanaendelea, na kama unavyojua jezi zimetambulishwa na watu wamesajili. Ligi inaelekea kwenda kuanza tarehe 16 hapo Septemba. Tunategemea kuwa na mchezo wa ngao ya jamii, mchezo ambao unarudisha nini tunasema ni ile thamani au tunarudisha yale mapenzi kwa jamii. Ni hela ambayo ikipatikana haiendi kwa timu bali inarudishiwa jamii, lakini kuna heshima ya kombe ambalo la ngao linakuwa linachukuliwa hata huko Ulaya. Community Shield ishachezeka tayari, Liverpool alicheza na Crystal Palace akachukua Crystal Palace, lakini kwa hapa Tanzania ndo tunategemea tarehe 16 watakuja kuvaana Simba na Yanga. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Fresh.
Fresh kabisa.
Mbona leo kinyonge mwanangu?
Hamna unyonge wote hapa, niko nyumbani kabisa. Sina unyonge hata kidogo.
Una unyonge wote? Kwanza upande gani?
Mimi niko Simba Sport.
Simba Sports.
Yeah.
Wenzako wametoa jezi juzi.
Wenzangu wametoa jezi juzi, lakini nadhani niliongea kabla ya kwenda kwenye pre-season kwamba nimetoa jezi za mazoezi tu, sio za msimu.
Ndio. Sio za msimu.
Kwa hiyo wao kwenye swala la jezi inajulikana kwamba jezi zangu mimi nakuwa nzuri miaka yote kushinda za kwao.
Shida za kwao.
Yeah, kwa hiyo wasubiri mimi jezi zangu nitatoa siku sio nyingi.
Jana ilivuja ya kwako, umeiona?
Mambo mtandaoni tu.
Ile sio.
Hiyo sio.
Wanasema inachata la nani la roboti.
Amna. Wewe simuona kipindi kile nimekuchukua begi langu la usajili kwenye bahari ya baharini. Hujamwona Mediali kana kuchukua kibegi kwenye bahari. Kwa hizo wanavujisha vujisha tu story nini, lakini muda wangu ukifika nitatoa jezi. Wewe usimuona uzi wangu wa pre-season ulivyokuwa mkali.
Muda wako. Ndio.
Kila mtu anasema Simba Simba. Sasa wasubirie jezi yangu na kesho, sio siku nyingi.
Kesho kutwa tu. Ndio.
Yaani kesho kutwa tu.
Ndio, bwana, tukianza na kwa upande wa tarehe 16 mtacheza mchezo wa ngao jamii, lakini utacheza na Yanga, si ndivyo? Na unalifahamu hilo.
Yeah. Nalifahamu vizuri.
Yanga mara nyingi sana amekuwa ni mbabe mbele yako kwa misimu ya hivi karibuni. Amekuwa na kikosi ambacho kinatisha mbele yako. Kwa hiyo jinsi usajili wako ulivyokaa mpaka sasa hivi na matokeo ambayo unayasikia mnayocheza pre-season, mechi ya mwisho mlishinda goli 2-1, mpaka hivi karibuni tena mnategemea kucheza mchezo mwingine wa pre-season ambao mnategemea kucheza na timu kutoka Uarabuni ile. Wewe kwa upande wako unadhani kwamba unaweza kumdondosha Yanga na ukaanza na mwanzo mzuri wa kuchukua kombe ya Community Shield, nikimaanisha ngao ya jamii?
Yaani kiupande wangu kwenye ngao ya jamii mara nyingi sana hata ukiangalia rekodi ukitoa mwaka msimu uliopita na ule wa nyuma, lakini kwa nyuma nilikuwa nachukua sana ngao ya jamii.
Ndio.
Yanga huwa namfunga sana. Umeona eh?
Ndio.
Na kingine hata matokeo yangu zidi mimi ya Yanga kwa msimu uliopita na ule wa nyuma, hata kama kwangu mimi kidogo palikuwa pameyumba yumba.
Ndio.
Lakini unajua kwenye ushabiki watu wanashindwa kuangalia vitu vingine vya undani zaidi.
Ndio.
Unajua mimi kama nikiwa klabu kubwa Simba Sport naangalia mbele zaidi.
Ndio.
Ndio maana hata mechi yangu ya mwisho ya ligi ambayo nafunga na Yanga, sio kwamba sikuwa na uwezo wa kushinda, lakini nilikosa spirit kutokana na nini? Malengo yangu. Kwa sababu mimi malengo nilikuwa nimeweka kwenye klabu bingwa.
Na ni shirikisho ile kombe la.
Shirikisho nilikuwa nimeweka malengo yangu nichukue kule.
Ndio.
Na isitoshe nilikuwa nimebomoa kikosi changu na kile nilifanya kama alifanya yeye msimu uliopita. Kuna wakati Yanga aliyumba sana.
Ndio.
Akabomoa kikosi. Ndio akaja kina Aziz Ki, akina Pacome, akina Yayo nani Atola.
Ndio.
Umeona vitu ambavyo kidogo timu yao jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo mimi msimu uliopita nilijitahidi kwenda kama mwenzangu. Unajua nyumbani pakiharibika kuanza mwanzo so mbaya.
Sio mbaya.
Unaangalia wapi umekosea, unaanza mwanzo.
Ndio.
Kwa hiyo wasitegemee kwamba msimu huu nitakuwa kama msimu uliofanyaje uliopita. Mimi naamini msimu huu nitakuwa bora zaidi. Hata mechi ya tarehe 16 hiyo wasitegemee kama atakachotena tena matokeo kwangu kwamba atanifunga. Kwa sababu kuna kauli moja niliangalia ya msemaji wa Yanga Ally Kamwe, baba yake aliongea. Unajua Ally Kamwe baba yake ni Simba.
Ndio.
Aliongea sababu Yanga ametuzia kwamba kila siku akija kwetu sisi wanatufunga tu. Yaani kama wanatukodisha kwa nini? Si unajua? Lakini kwa msimu huu hapa ndugu yangu tegemea mambo mazuri sana kutoka kwa Simba.
Tegemea mambo mazuri sana kutoka kwa Simba.
Mazuri sana kutoka kwa Simba. Yeah.
Ndio. Labda ni usajili gani katika timu yako ambao umefanyika na unakupa imani msimu huu unaoanza nyinyi mnakuwa unbeaten kabisa?
Yaani kikubwa mimi katika usajili wa timu yangu, cha kwanza kama nikiwa football au mtu ambaye anaangalia mpira, huwa sipendi kumsifia mchezaji wangu pasipokuwa kumuona. Umenisoma vizuri?
Ndio.
Na kumuona sio ni mwenye kwenye Simba Day, na kupata mfano mmoja. Namzungumzia Deborah Fernandez Mavambo.
Mavambo midfielder.
Alikuja midfield akasumbua sana. Lakini kuna mtu mmoja nikamwelekeza nikamwambia kwa nini sasa hivi Mavambo anakaa nje? Alafu mwangalie Ngoma anaanza. Wakati huo mechi zote ndio mfumo wangu uko huo. Na Ngoma na kazi yake, lakini Kagoma anafanya kazi zote pale ndani. Kwa nini Deborah kucheza? Kwa hiyo nimesajili wachezaji wengi sana wazuri. Umeona eh?
Lakini kikubwa mimi napenda nimwangalie mchezaji pale ambapo anapoanza kucheza. Kwa mfano, yani ligi inapoanza, hasa naangalia mchezaji wangu nimesajili, anyofa nini kwa mfano.
Ligi.
Hata msimu uliopita Mpanzu alikaa sana nje. Muda wake kucheza kupojafika. Lakini Mpanzu wakati po jukwani namuona kabisa, yani nikimwangalia Mpanzu namuona kwamba yani kuna timu akiangalia jinsi anavyocheza, yeye mwenyewe anatamani kwamba muda wake ufike aje uwanjani afanyaje?
Acheze.
Acheze. Na alivyokuja kucheza kaniofa vitu vingi sana Mpanzu. Kwa hiyo mimi napenda kuangalia usajili wangu, wachezaji wangu pale. Sitaki maneno ya hatari anajua si nini, haiko hivyo. Unatakiwa uangalie usajili wako na angalia nini. Kwa mfano nimechukua yule center forward kutoka South Africa.
Ndio.
Umeona eh? Watu wanamzungumzia vizuri, kwa mimi simzungumzii vibaya, lakini napenda nione kitu kwa macho yangu kwenye ligi.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile kwa jinsi ninavyoona timu yangu mimi msimu huu usajili wangu uko vizuri, sio mbaya. Kuna kitu kimoja ambacho viongozi wangu wamekipata kwenye msimu uliopita kama funzo wameliona.
Kama funzo tuseme.
Na toto mfano mmoja, kuna mechi ambayo tulicheza kule ugenini kule na shirikisho finali, tuenda ugenini kule. Kabla mechi kuanza aliongea Meddie Kagere kuna uchambuzi wa Azam, alikuwa anaulizwa alikuwa nani, samahani naomba nikumbushe ile mechi yangu ambayo nilicheza finali.
Finali RS Berkane.
Berkane.
Ndio.
Kagere akaambiwaje, kwanza sisi wenyewe tushaenda kule tukapoteza kutokana na mazingira ya uwanja. Kuna wachezaji ambao mimi nilikuwa nawakubali sana na nawasifia, sio ambao walikuwa wabaya, ni wazuri, lakini kuna confidence walikosa kwenye ile mechi.
Ndio. Ndio.
Ndio maana ya nini professional. Yaani professional, mimi nikiwa ndani na mtu mwingine akija nje kuja ndani kwenye ligi yangu, inatakiwa yule ndani aoneshe kitu kunizidi mimi ambaye wa ndani.
Ndio.
Sio mimi naonesha kitu kuzidi yule professional ambaye ametoka kule kuja kwangu mimi. Yaani mimi sasa nakuwa mzuri kushinda yeye. Kwa hiyo ninavyoona usajili wangu wa mwaka huu timu kidogo imetulia, ndio maana hata ukiangalia hatutaka stress safari hii. Ndio maana kama mimi nakuweka wapi?
Misri.
Misri kule.
Ndio.
Sababu sitaki tena masuala yani Simba kafanya hivi, si nini na nini, sitaki.
Umbea mwingi
Ndio umbea sitaki. Najua Yanga timu kongwe. Mimi ninavyosema Yanga timu kongwe bwana. Wewe mwenyewe unajua bwana. Mimi Simba Sport bwana. Simba timu ya kisasa. Hata Simba Day mimi ndo nilianzisha Simba Day, Yanga naye akaiga Yanga Day. Umeona eh? Ukija kwenye shirikisho mimi nishaenda robo robo mara kibao. Nimekutana mtu mmoja ambaye wa Yanga mpira kwa juu. Hapo lenyewe nimeshangaa leo nimekosa kupata hata mpinzani kidogo wa Yanga. Hivi ninavyo discuss nimuelezee, nimwambie ukweli, yani kwamba kuna vitu fulani lazima ukubaliane navyo. Kwa sababu mimi shirikisho nimeenda mara 4 karibia mfululizo niko shirikisho. Yeah, klabu bingwa nazungumzia. Shirikisho nimekuja mwaka huu. Na wakati nimedondoka kwa shirikisho nimeenda mpaka finali. Na pasipokuwa hujuma za maifari, finali ilikuwa kwangu ile.
Kombe nyumbani.
Kwa sababu yeye ni kadi nyekundu nyepesi sana ambayo mwamuzi alitoa. Lakini mechi ilikuwa shamaliza. Sio mbaya, unaangalia hapo umekosea wapi, ndio maana mwaka huu timu nipeka Misri imetulia hivyo.
Nakubali mwanangu. Sasa sisi hapa timu yetu ya taifa ukiangalia imetoka kwenye mashindano ya CHAN. Kuna mataifa mengine ambayo yanaendelea kushiriki ndani ya ardhi yetu, yani yanaonekana kuwa yanatawala katika mashindano. Unadhani sisi tumekosea wapi?
Kukosea, tumekosea sehemu nyingi sana na sehemu kubwa kubwa nyingi sana tumekosea. Hicho cha kwanza. Kwa sababu tumeanza vizuri msimu huu katika hatua za makundi. Hakuna mechi ambayo tumepoteza. Lakini tumefika robo finali tumeshindwa kuonyesha upinzani wa hali ya juu. Umenisema vizuri eh?
Ndio.
Kwa sababu gani? Mechi ilikuwa ya timing. Pale ni mahesabu kati ya Morocco na Tanzania.
Na TZ. Ndio.
Lakini kwenye nafasi sisi tulikuwa watu wa kwanza kupata nafasi ya ku score na kukumbusha nafasi moja ambayo imepata Mzize.
Ndio. Uso kwa macho na
Uso kwa macho. Haijalishi mimi kwa Simba ni mponde mchezaji wa Yanga. Kama mtu anafanya vizuri lazima nimsifie. Kwangu mimi msimu huu na msimu uliopita Clement Mzize the best. Mchezaji wangu mzuri. Hata kama ni mpinzani wangu, lakini mchezaji wangu mzuri.
Ndio.
Lakini juzi nataka nimkumbushe, hata kama yeye kuna muda anapata kuangalia vipindi vidogo vidogo hivi, aangalie na ikali yangu aisikize kwa makini. Kwa sababu unaambiwa hakuna sehemu kubwa sana yenye hela nyingi kama sehemu ya striker. Ndio watu ambao wanapata hela nyingi. Na kwa mfano mmoja, Mayele alikuja Tanzania alisumbua sana.
Ndio.
Mpaka watoto kimuona Feston Kalala Mayele, kwa sababu gani? Anafurahisha mashabiki. Kwa hiyo kwa Clement Mzize yule alipata nafasi moja yeye, yani yeye na kipa. Wazungu wanaita yani 1v1 au 1 against 1.
1v1.
Yeye na kipa. Itakuwa tu ni pale ni swala hizo tu, ameingia kwenye box relax ashinde, lakini ile nafasi kashindwa kuitumia. Vile vile nakuja kwenye masuala ya kunavyoita wachezaji.
Ndio.
Nikiangalia sio Simba, sio Yanga, Sio Azam. Lakini kuna timu ambazo JKT wapi, kuna wachezaji wazuri sana namba 6 ambazo zimefanya vizuri msimu uliopita. Lakini mwalimu kashinda kuwaita wachezaji wazuri kwa wachezaji wengine kimaslahi yake wewe wenyewe binafsi. Inayo imetukost. Na kukumbusha nyuma, Kagoma alikuwa na njano mbili. Kuna mechi ameshindwa kucheza.
Ndio.
Spare akaanza kucheza namba 6. Spare dakika 19 katolewa nje, pamemshinda katikati. Umeona?
Kachoka.
Lakini kuna namba 6 ambazo typical zenyewe ambazo kwenye msimu uliopita wamefanya vizuri, lakini mwalimu hajawaita. Angalia kikosi pale, mimi angalia kikosi zidi sawa, ndio tupo kwenye muungano nini hatukatai, lakini kwenye swala la taifa la sisi pamoja, sio Zanzibar, sio Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwalimu utakiwi kuita tu mchezaji ambaye huyu ni mwanangu, yule mshikaji wangu, yule si yupo huku tunakaa labda nyumba moja, labda tumekaa naye mtaa mmoja, inakuwa sio. Angalia kwenye mashindano yote, ligi ya Zanzibar, ligi ya Tanzania, waliofanya vizuri jaribu kuwachukua waweke.
Waliofanya vizuri.
Hicho ametukosa sana. Ndio maana katoka Kagoma, ile mechi hajacheza, kaingia spare pale kati pamemzidi. Mwisho wa siku mwalimu tumeanza kuforce kumtoa Faisal ya namba 10 au namba 8 kumleta namba 6 ambayo namba yake amecheza kipindi hicho cha zamani.
Hadi sita.
Sababu Faisal sasa hivi kwenye namba 6 sio mzuri kama miaka ya nyuma, umeona?
Na sasa miaka hiyo ya nyuma.
Juzi karudi pale kidogo tuna Mudasiri kidogo amenifurahisha kwa sababu ana yani muda wote yani yupo katikati, chini yupo yani box to box ya kidogo yote uhai, lakini mechi ya juzi angalia wenzetu kwamba nafasi moja tu wametumia mpaka mechi inaisha, hakuna nafasi nyingine ambayo imetokea.
Ni box to box midfield. Ndio.
Sisi tuko pamoja kupata nafasi ambayo clear, kwa sababu Mzize kapewa pasi, Tata kaingia, mpira anaomiliki yeye, kazi ni kwake yeye, achague kama anapiga pale anafunga pale. Sema kufunga yupo nzuri pale, kwa anafunga, katapeleka huku, mwisho wa siku kampa kipa. Angalia wenzetu, imepigwa kwa Kapombe nyuma, mtu kapiga v, Rostika kagusa, yani kalegeza mguu kidogo tu pap, tushafungwa. Ndio mechi imeisha vile vile.
Mechi imeisha vile vile.
Hasa angalia, tupo nyumbani, tumeanza vizuri, itakuwa mechi hii tushinde at least kidogo hata kwenye matuta huko. Kenya naye kaja katolewa mapema. Uganda katolewa, watu wetu ambao tupo karibu ambao sisi bili nyumbani ndio tungekuwa mfano wa kwanza wa mbele kupambania. Sasa kama sisi Tanzania, nafasi tulikopo nayo, tumeacha wachezaji wengi wazuri.
Ardhi ya nyumba.
Tukaacha wachezaji wengine ambao bado watoto wadogo ambao bado hata zile mechi za klabu bingwa tu zile kubwa hawaja kushiriki.
Aje.
Na wewe mwalimu mkubwa wa timu umekaa nao karibia miaka 5. Kwa nini usiangalie wachezaji ambao unajua kabisa mimi nawafaa? Mwisho wa siku unachosha kina mabeki. Kwa sababu kwenye sehemu ya beki sina defense, sina shida nayo. Shabalala, Jobu, nani Baka, Kapombe.
Nani?
Ukiangalia ndo watu wote namba zao ndo wachezaji wakubwa Tanzania ambao wanafanya vizuri.
Ndio.
Namba 6 pale kupo Kagoma, mechi kupo nzuri, angalia Kagoma alivyotoka. Timu hata mashambulizi kukana mpira kupo inashindikana.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sio mbaya, lakini kwa sababu na muda mwingine tusijifunze sana, tusirudie makosa mara kwa mara. Mwalimu atakiwa mashindano yanayokuja makubwa yale pale, sababu tupo tushafuzu.
Afcon tunashiriki.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo asije akaita wachezaji tu ambao aita wachezaji ambao wana uwezo wazuri, wana confidence, wana experience kubwa. Wale wadogo hata kuchukua 4 5 kwa pale nje waangalie kaka zao wanachofanya, sio mbaya. Kwenye malengo, twende kwenye malengo.
Sio kila siku tunaishia njiani.
Sio kila siku tunaishia tu njiani. Kuna muda tutakata hata finali tufike, hata finali. Kwa nini Yanga amecheza finali kwenye klabu bingwa, kwenye shirikisho, Simba amefika kwa robo finali? Kwa hiyo kwenye timu yetu ya taifa na wachezaji tusifike zile hatua? Inawezekana.
Au labda tuseme wachezaji wetu katika vilabu vyetu hawapati nafasi za kutosha, maana ukiangalia vilabu viwili vikubwa hivi vya Simba na Yanga, mchezaji anayeimbwa sana ni kutoka nje, wa ndani hapewi nafasi.
Amna, mimi naamini kwamba hata kipindi ambacho Faisal anagombana na Yanga, mimi Simba lakini nafuatilia mpira sababu mtu wa michezo.
Ndio.
Kwa sababu Faisal anafanya kazi kubwa sana kushinda mchezaji yote pale Yanga, afu mshahara wake uko mdogo. Hata ungekuwa wewe upo, yani huwezi kufanya kazi kubwa sana, yani wewe ndio kila kitu unamaliza uwanjani. Alafu vile vile wewe mshahara wako wewe mdogo, wangu mimi mkubwa. Hamna wachezaji sio Tanzania wazuri, mbona wako wengi? Kuna wachezaji ambao wame maintain kwenye kiwango chao muda mrefu sana. Yaani sikuzungumza kwa mfano kwa Shabalala na Kapombe. Angalia umri wao, wamecheza na Simba wana msimu mingapi? Lakini ukiangalia kiwango chao kipo vile vile. Mbona wazuri? Si nafasi zao zile kuna nafasi.
Hamna.
Kapombe namba 2 yake nitajie pale Simba, mechi kubwa ambayo kweli mwalimu ataka matokeo ya kimataifa. Atamweka Kapombe nje?
Hawezi kumweka.
Si lazima aanze. Anaanza vizuri anacheza. Nikijia pale pale Simba katikati, Kagoma utamweka nje mechi ya kimataifa? Au mimi wala nini utamweka nje?
Hawezi kumweka.
Anacheza. Kwani wa kigeni hawapo? Si wapo namba 6 kigeni? Kwenye ile bora amekaa benchi amesubiri tu. Kagoma anafanya kazi zake pale. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Hata kwenye timu ya taifa wachezaji wetu sisi wanajitoa sana. Wanajitoa sana. Hakuna muda mgumu kama pre-season. Pale ambapo wewe mchezaji wa Simba au wa Yanga upo kwenye timu ya taifa, alafu timu ipo kwenye kambi, mwalimu anatengeneza kikosi, wewe haupo. Stress yake moja wapo hiyo. Lakini mpaka mchezaji anacheza kwenye timu ya taifa na vile vile anabidi kwamba mimi nikienda kwenye timu, nikienda kwenye klabu, mimi kwenye sababu mwalimu nipo tu. Kwa hiyo yani naona kila kitu ni kipo vizuri tu. Vile vile ukiona wachezaji wa kigeni wanakuja kwenye timu kwenye taifa letu wanajaa wanakuwa wengi, ligi yetu sisi tukubali iwe kubwa. Hata kwenye mfumo wa ratiba tupangilie vizuri. Ukiangalia sehemu zote Uingereza, La Liga, Ujerumani ligi yao washaanza. Sisi mpaka leo hatujaanza.
Tunasubiri.
Tunasubiri. Na wale ukiangalia mfumo wao ndio huu, kama mashindano ya kimataifa wanacheza. Umeona?
Ndio.
Kama ligi nazo wanafanyaje?
Wanacheza.
Wanacheza. Kwa hiyo TFF Ally Kamwe alizungumza sana masuala ya ratiba kwenye msimu uliopita. Ilitaka kutia doa kidogo kwenye klabu yetu ujue. Kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Akalalamika sana kwenye masuala ya uongozi. Tujitahidi basi tu maintain, tupange ratiba vizuri. Sio huyu viporo vingi, huyu viporo vingi. Ndio maana usiseme mimi na kikosi kipana. Maana kikosi kipana ratiba yoyote yako inafuata. Sio kikosi kipana. Umepangwa wewe ratiba mchezo, sababu ki kawaida mchezaji anatakiwa apumzike siku mbili kabla ya mechi.
Ndio.
Akicheza hiyo mechi masaa mangapi, 70 ngapi inabidi bila kuwa na mechi.
Akae.
Hapo katikati anaweza akacheza tu, yani akafanya uwezo, kwa sababu uwezo kumaliza mechi kubwa leo dabi Simba na Yanga, afu kesho ukasema da mechi ya jana ilikuwa ngumu, ngoja leo nilale tu. Lazima asubuhi utaamka utaenda utafanya madogo madogo ya kulainisha viungo, kwa sababu maana pre-season ni kufanya mazoezi yote kabla kwenda kwenye ligi.
Mazoezi madogo madogo.
Ina maana ligi ikianza pale ni mechi tu.
Unakuwa tayari upo sawa.
Uko sawa. Kuja mazoezini ni vitu ratiba ndogo ndogo za mwalimu ambazo yeye anageni geni tu kwamba hapa ngoja ni recover fitness ya wachezaji wangu, viungo kidogo, mfumo kidogo, baada ya hapo ni mechi hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tujitahidi sana kwenye kubana bana sana ratiba, kwa sababu nayo ratiba muda mwingine inatuletea kwenye ugomvi ugomvi baina ya Simba na Yanga pasipokuwa na sababu. Yeah.
Kama ilotokea msimu uliopita.
Kama ilitokea msimu uliopita, timu sijui eti huyu kaenda mazoezini, sijui kabeba si waganga. Hivi kweli Simba akatoa watu Bunju kwenye ile basi kubwa mwe, aseke mchezaji kwenda kufanya mazoezi taifa akabeba waganga au mbuzi, unaweza kuamini hicho kitu?
Hamna.
Akitokei, kwa sababu kubali, mbona Simba ya kuwa mtata kwa Yanga wakati yeye ndo yuko nyumbani? Kwa sababu ndio tunatumia uwanja mmoja, lakini home and away. Ina maana kwamba mechi hii mzunguko wa kwanza kama ni ya Simba ndo yeye mwenyeji, yeye ndo mgeni.
Ndio.
Sheria zinajulikana kwamba mgeni akija hapa atafanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi.
Kabisa.
Haijalishi kwamba Simba yuko, mbona akija wenzetu kwenye klabu bingwa Al Ahly nani si uwanja anaachiwa anafanya mazoezi? Nani anasumbuliwa naye?
Hamna.
Ushakusikia Simba hiyo Al Ahly ana mechi na Yanga kazuiwa kuingia uwanjani. Kwa nini Simba azuiwe kwenda uwanjani?
Kwamba kabeba mbuzi.
Yani kuna vitu hivyo vingine tuachiache.
Vitu vidogo vidogo.
Yaani sawa ndio kamati ya ufundi ipo, lakini vitu vingine vya kwenda kwenye masuala ya mpira, kwa sababu vile vile hata mashabiki tunawakosea, kwa sababu watu washakata tiketi, watu washatumia hela zao. Sometimes Simba na Yanga ndio timu ambazo zinapendwa hapa nchini kwetu Tanzania. Mtu mwingine anatoka Mwanza, anatoka Arusha, anatoka Mtwara, anajiandaa kuja kuangalia dabi, alafu anafika hapa anaambia mechi imefanyaje?
Imeelishwa.
Imeahirishwa. Hivi ujaribu kubalance.
Balance hivi.
Yeah, and iweze kufanya vizuri.
Bodi ya ligi iweze kuna nini? Ndio. Bana, huyo ndo alikuwa ndugu yangu hapa tukipiga stori za kimichezo hapa maeneo ya Sinza, nami Yusuf Ibn Daudi tulikuwa tunazungumzia stori za ndani na amezungumza mengi sana. Ukisikiliza hapa masuala la bodi ya ligi kidogo aweze kuweka ratiba sawa sana, kuondoa masuala ya utata utata kuelekea msimu unaofuata. Tunategemea msimu kuwa ni msimu mzuri sana kwa sababu timu nyingi zimesajili ipasavyo, si timu ya Simba na Yanga tu peke yake, timu kibao zimesajili, Azam wamesajili na timu nyingine ambazo zipo ndani ya ligi yetu. Mimi sina lingine zaidi ya ndio la kumalizia.
Alafu sabani kidogo. La kumalizia.
Ndio.
Bwana, lazima watani wangu kidogo bila kuwachokoza inakuwa sio vizuri. Kuna mchezaji nimesajili alinifunga yule mechi ya nadhani ni shirikisho. Ya sio shirikisho nini bwana. CRDB nini Soa.
Soa.
Wanasema ana nidhamu kwa kuwa Kapombe nimewauzia wao.
Nani?
Zimbwe ana nidhamu. Kwa hiyo nidhamu ya Zimbwe nitaitumia kwa Soa. Nataka tu anipe burudani, msimu ajipange. Msimu ajipange. Yule nidhamu ana, lakini nitatumia nidhamu ya Zimbwe aliyoacha Simba.
Nitatimia nizamu yake. Mimi nataka magoli tu, anifurahishe tu kwenye magoli. Nini msimu huu tuko vizuri Simba, hatuna pressure na wasitegemee kama mwaka huu tutakuwa na mistake sehemu yoyote. Yaani msimu huu sisi hatucheki na nyani, maana tushafunda sana mabua. Wajipange ndugu zangu.
Bwana, asante sana. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.